Bana, habari yako?
Safi kwema.
Mashabiki wa Simba leo mko wachache sana uwanjani. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Inategemeana na mwitikio na uongozi wetu walituchelewesha kutupa taarifa, ukizingatia kuna sintofahamu nyingi ambazo zimepelekea hii dabi kuahirishwa tarehe hadi tarehe. Kwa hiyo kuna watu wengi walipatwa na shock, lakini sio sababu ya kwamba Simba tukose kuja uwanjani. Tumejitokeza kwa wingi kwa kiasi chetu. Tunaamini tutakosa watu wa mikoani, lakini tuliopo ndani ya jiji la Dar es Salaam tumejitokeza kama hivi kwenda kuisupport timu yetu, tuhakikishe kwamba wanakipata kile kinachostahili kupitia Dar es Salaam Young Africans.
Unafikiri kile kimya cha viongozi baada ya kutangazwa kwa tarehe mpya hii kilistahili?
Ilikuwa sio sahihi kwa sababu hii pia imechangia kuchelewa sisi kuwa wengi uwanjani. Leo asubuhi official ndio wametangaza. Kwa hiyo ukiangalia jana kwenye press conference walishindwa kwenda. Na hiki kitu kiliwastusha watu wengi, lakini naamini kwamba kuna kitu ambacho labda wao walikuwa wanakitengeneza, aidha ni mind game kuwatoa Dar es Salaam Young Africans mchezoni. Lakini tuyaache hayo. Twende leo tukaisupport timu yetu wana Simba, tuhakikishe Simba anafanya kile kitu ambacho kipo ndani ya malengo yetu.
Unaona mafanikio baada ya dakika 90?
Ukiniuliza mimi kama Sam Simba, ikiwa ni maoni yangu, nilishakataa toka pre-season inaanza kuipa Simba ubingwa. Kwa sababu gani? Niliwanyima Simba kuwapa ubingwa kwa sababu ya maingizo makubwa ndani ya kikosi, kocha mpya. Hicho ni kimoja cha kitu ambacho kilikwenda kunisababishia mimi kama Sam Simba kwenda kuwanyima Simba ubingwa msimu huu kwa sababu ya project mpya ambayo tunakwenda kuitengeneza ambayo inaweza ikadumu zaidi ya miaka mitatu. Kwa hiyo nikaona kwa mimi ambaye nafahamu mpira sihitaji kwenda kuwapa pressure wachezaji, nahitaji kwenda kuwasupport kwa kile ambacho atanipa kwenye msimu wa kwanza. Lakini kwa hiki kitu ambacho Simba amenipa, nimeona kwangu kwamba ni bonus kubwa sana kwenda kukompiti na klabu ambayo ipo ndani inafanya vizuri zaidi ya miaka mitatu, tofauti ya alama moja. Simba imefika fainali. Kwa hiyo nimeona kwangu mimi ni pongezi kubwa sana kwa benchi langu ya ufundi, management pamoja na wachezaji. Wamefanya vitu vizuri sana kwa sababu hakuna mwana Simba yoyote alitegemea Simba kufika fainali ya shirikisho, Simba kuleta upinzani mkubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wachezaji wengi wameingia ndani ya kikosi wana wamefanya vizuri kwa muda mchache. Kwa hiyo kwangu mimi ni pongezi kubwa ndani ya uongozi wa Simba na wachezaji na pamoja na sisi mashabiki.
Baada ya masaa mawili mechi inaenda kuanza hapo ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Unamshauri nini kocha Fadlu katika zile dakika 90 za mchezo?
Kama mimi labda ni Fadlu Davids, ningekuwa timu ya pili kwenda kucheza mpira wa leo, nikawaheshimu Dar es Salaam Young Africans kwa sababu Dar es Salaam Young Africans wanahitaji matokeo mawili. Wana option mbili, kushinda au kusare. Wao wanatangaza kuwa machampion, lakini Simba hana option yoyote zaidi ya kushinda. Kwa hiyo ni lazima kwanza uende kwa mheshimu opponent unaokutana naye, ukatengeneze structure nzima ya kutaka ushindi. Kwa hiyo ni lazima kwanza Simba akae nyuma ya mpira, amwangalie mpinzani wake anakwenda na approach gani, then anakwenda kuwashambulia kwa kustukiza na kuweza kupata ushindi katika siku ya leo.
Kwa asilimia zaidi ya 80 unaonyesha kwamba unakwenda kupoteza mechi ya leo. Hii ina maana kwamba unaenda kupoteza makombe yote ya msimu huu. Msimu ujao unajipangaje?
Na mimi sasa, kwa maoni yangu kama Sam Simba, sikuwapa Simba kupata kikombe chochote kwenye huu msimu, kwa sababu nilikuwa najaribu kufuata procedure za mpira jinsi zinavyohitaji. Huwezi kwenda kutengeneza timu kwa msimu mmoja ukahitaji kuchukua vikombe vyote. Hicho kitu blaza hakuna. Kwa hiyo mimi kama Sam Simba nilitengeneza kisaikolojia, nikasema hivi, sihitaji pressure, sihitaji kwenda kuwalaumu wachezaji, sihitaji kulaumu uongozi wa Simba, nahitaji kwenda kuisupport Simba na kuto kuwalaumu kwa huu msimu wa 24-25. Siwalaumu chochote kwa hiki ambacho amekifanya. Mimi nililiona mapema kwamba Simba hawezi kuchukua kombe la aina yoyote. Kwa hiyo mimi kwangu ni nomo. Chochote kitakachokwenda kutokea kwenye pitch tayari kisaikolojia nimeshajitengenezea blaza, na nimeshawanyima Simba. Tokea sijui Simba ipo Misri, simjui Chazi ya wa, simjui mtu anaitwa Sharabu Kalamwa, simjui Mkwala, nilishaamini kwamba Simba hawezi kuwa bingwa. Kwa hiyo tayari kisaikolojia nimejitengenezea na nimekubali chochote kitakachotokea leo, nimekubaliana nacho.
Hadi hapa tulipofikia, Fadlu Davids kocha wako vipi? Anafaa endelee, afaa aondoke?
Kwangu mimi ni bonge la kocha. Tayari ninaamini ameshafanya kila kitu ndani ya Simba Sports Club. Kwangu mimi ninaamini kwamba ameshawini kwenye kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids kwangu mimi all the best, kocha bora bora na ana manufaa makubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Na wewe, hayo ni maoni ya upande wako, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba lazima watakuwa na mjadala.
Matokeo mabovu yanauma. Unawashauri nini?
Ni lazima wafahamu mpira. Mpira una matokeo yote ya kikatili, na kwanza pia inahitajika ujue mpira, procedure za mpira. Je, timu yangu inatengenezwa? Kama inatengenezwa, kwa nini najipa asilimia kubwa? Hata wewe sasa hivi kuna kipato chako, ukitaka kutengeneza kitu usijiwekee malengo makubwa, weka malengo ya chini, yakija makubwa yapokee, si ndivyo? Kwa mimi ndo structure yangu katika mpira.
Swali la mwisho labda, kama utapewa nafasi ya kupiga ya kupiga panga pale Msimbazi kwa msimu ujao, nani na nani utashinikiza waache?
Hilo ni swala la management na kocha, kwa sababu wao wachezaji kama nilivyokuambia wameingia msimu huu. Kwa nahitaji tuwape nafasi ili waje watupe vitu vizuri zaidi. Haiwezekani ndani ya msimu mmoja uende ukamhukumu mchezaji. Itakuwa ni kitu tumeona Budo, Joshua Mutale tulikwenda kumhukumu baada ya michezo kadhaa, lakini amekwenda kutufungisha midomo baadhi ya mashabiki. Leo Budo, Joshua Mutale amekuwa ndio chachu ya timu pinzani kuweza kwenda kutengeneza magoli kwenye timu yetu. Angalia kwenye mechi ya shirikisho amekuwa man the match. Nani alijua hilo? Kwa hiyo tusiende kujaribu kuharibu wachezaji hawa hawa, tunaweza kwenda nao kwa msimu unaokuja na wakafanya vizuri zaidi.
Na bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.